Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu, mahali ulipo, nakuja kukuambia kwamba maadui wanaweza kujipanga kukupiga vita. Wanaweza wakatengeneza na silaha nzito kabisa ambazo zitakumaliza, lakini nataka ujue kwamba ile kwamba ni wengi, ile kwamba wana silaha kubwa kubwa, ile kwamba wanakuja kukupiga vita, haina maana kwamba watakuweza. Ndiyo, wanaweza wakakupiga vita lakini hawataweza. Biblia inasema watapigana nasi lakini hawatafaulu. Biblia inasema watatengeneza mpaka na silaha kubwa kubwa ili watupige vita, lakini silaha zao hazitafaulu. Haleluya! Ni kweli inawezekana walifanikiwa kukufungia njia ya kazi, kukufungia njia ya mapato, kukufungia njia ya uzazi, kukufungia njia ya ndoa, kukufungia njia ya faida. Okay, usijali. Kristo tuliye naye anaitwa njia, kweli na uzima. Kwa hiyo wao wanakufungia njia, shikamana na Yesu Kristo ambaye ndiye njia. Watashangaa unapita mahali ambapo hakuna njia. Haleluya! Naona hata kama wakikufungia njia unapita, kwa sababu una Yesu unapita, uko na njia, kweli na uzima. Haleluya, haleluya. Okay, wanaweza wakafanikiwa kukufungia milango wakifikiri huna namna ya kupita. Okay, haina problem. Shikamana na Mungu ambaye alimtuma malaika kwa Petro ndani ya gereza. Hata kama milango ilikuwa imefungwa, mpaka na milango ya chuma wakaifunga, wakifikiri hawezi kupita, kumbe malaika wa Bwana ameshuka, ameingia ndani ya kifungo, akamfungua mpaka na hiyo minyororo iliyokuwa inamfunga, hizo blokaje kwenye njia yake zikaondoka, na wale walinzi wakapigwa na usingizi wa ajabu sana, na ile milango iliyokuwa imefungwa ikafunguka. Oh, Mungu akufungulie milango mbele yako. Mungu akufungulie milango iliyofungwa mbele yako, kwa sababu inawezekana unaiona giza kwenye maisha yako, huoni mafanikio mbele yako. Nataka nikuambie kwamba Petro alikuwa katikati ya kifungo, nuru ikamjia. Nuru ilipomjia, minyororo ikafunguka. Nataka Kristo ambaye ni nuru ya ulimwengu akuangazie njia zako, akuangazie mahali ulipo, hata kama maadui walifikiri ya kwamba utaishia hapo hapo ulipo kwa sababu ya giza unayoiona, kwa sababu milango imefungwa, washangae nuru inakuja, milango inafunguka, shene zinafunguka, na ile blokaji walizoweka kwenye njia yako zinaondoka katika jina la Yesu Kristo. Mungu akujalie kuwapatisha maadui zako haya, kuwapatisha wanaokuwinda na kukupiga vita haya. Mungu akufanikishe. Acha niombe kwa ajili yako, Mungu akufanyie kitu, sababu hayo maisha unayopitia Mungu hajaifurahia na anatamani ungepanda kiwango kingine. Biblia inasema lazima tuende utukufu hadi utukufu, nguvu hadi nguvu, hekima hadi hekima, tupande vyeo, tupande ngazi za juu, viwango vya juu. Haleluya! Fumba macho yako niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mpendwa. Inawezekana anaiona giza mbele yake. Wewe uliye nuru, e Bwana, nuru yako imwangazie katika njia yake, mahali anapopitia kwenye magonjwa, kwenye ukosefu, kwenye ukame, kwenye mateso. Baba, nuru yako ikamjie pale alipo na kumfungua kila kamba zinazomfunga na kumzuia kuendelea katika maisha yake. E Bwana, inawezekana njia yake na vikwazo vingi, malaika zako wamtangulie kuondoa kila kikwazo kilichoko mbele yake. Yamkini mafanikio yake na milango iliyo mbele yake imefungwa, milango ya ndoa, milango ya mafanikio, milango ya kazi, milango ya uzao, milango ya maendeleo, inawezekana imefungwa, lakini Bwana, naomba ukamtume malaika zako, malaika wako kumfungulia hiyo milango iliyofungwa mbele yake Katika jina la Yesu Kristo, milango hii iwe wazi na upinzani kwenye hii milango upate kuondoka, na utukufu wako e Bwana umwangazie, umfunike katika jina la Yesu Kristo. Mahali aliona giza ione nuru, mahali aliona hakuna njia ione umepasua njia, mahali aliona e Bwana milango imefungwa ione imefunguliwa na upinzani umeondoka, na maisha yake afanikiwe. Alipoona magonjwa aone afya njema, aliona ukosefu sasa apate katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki, Mungu akuangazie na nuru za uso wake, Mungu akufadhili, Mungu akuonyeshe wema wake, na nchi ikuzalie matunda mema, nawe ukule mema ya nchi. Mimi naitwa Saleh Nzanzu. Shalom, shalom. Kama unataka msaada wa maombi na chochote kile ambacho swali unataka kuhudumia huduma yetu 081 63 95 898, 081 63 95 898. Hii ni namba ya WhatsApp. Wasiliana nasi, tutashirikiana kwa lolote, kwa kadri ambavyo Mungu atatuwezesha. Shalom, shalom, nakupenda na Mungu akufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Amen.